Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa nataka tuzungumzie haya yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya posti ambayo ameiposti Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram ni posti ya mwanadada Aunty Ezekiel. Kumbuka ya Aunty Ezekiel bana, gauni hii aliyoivaa kwenye picha hii ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Haji Sunday Manara ilizungumzwa sana, ilisemewa sana kuwa ni gauni, yani ni watu ambao walivaa vibaya kwenye party ya Haji Sunday Manara Jumatano iliyopita, Jumatano hiyo ambayo ilikuwa ni ya tarehe 18 pale Mlimani City. Akiwemo Mange Kimambi, yeye alikuja naye akazungumzia issue hii kuwa kati ya watu ambao walivaa vibaya ni dada Aunty Ezekiel. Lakini bana Haji Sunday Manara yeye amekuja kitofauti, amekuja na kumwagia sifa nyingi sana kuwa Aunty Ezekiel ni mtu ambaye alipendeza sana, alikuwa ni floor manager pale Mlimani City Jumatano ya Mbugati. Watu ambao walisemwa sana kuhusu mavazi yao ni yeye na Wema Sepetu, lakini yeye Haji Sunday Manara mwenye shughuli mwenyewe amekuja na kumwagia sifa na kusema hivi: alikuwa ndio floor manager pale Mlimani City Jumatano ya Mbugati. Ni msiri na ni ndugu yangu wa kufa na kuzikana, mwenzangu haswa na mwenye mapenzi makubwa na mimi pamoja na familia yangu. Kwangu anakuja time yoyote, na mke wangu Luby binti Salum ni kipenzi chake pamoja na Zamaradi Nketema. Huwezi mweleza lolote kuhusu Buga, na mimi nampenda mno hadi Kusa ambaye ni kipenzi chake anajua jinsi mimi na mtu wake tulivyo washikaji wa dhati. Oh, Kusa mwenyewe anajua Aunty Ezekiel na Bugatti walivyo washikaji wa dhati. Lakini akaendelea kwa kusema hivi: naomba dada yangu tuendelee na undugu wetu. Najua nimekuweka katika daraja kubwa moyoni mwangu. Najua nimekuweka katika daraja kubwa moyoni mwangu. Thank you auntie for everything. Akamweka emoji za kumpigia makofi, akamtagi Aunty Ezekiel. Oh, thank you. Haji Manara amemshukuru Aunty Ezekiel, japo amesemwa sana kuwa hakupendezwa sijui nini, hakupendeza sijui nini na nini, kama wadau walivyokuwa wanazungumza kwenye komenti kwa kati ya watu ambao hawakupendeza, kati ya mastaa ambao hawakupendeza alikuwemo pamoja na yeye Wema Sepetu na wengine. Lakini Haji Manara bana amekuja na kumwagia sifa kama hizi hapo, kwa ni msiri wake, ni mtu ambaye pale kwake anaenda time yoyote. Lakini Aunty Ezekiel yeye alikuja na kumjibu Haji Manara kupitia uwanja wa komenti akasema hivi: nakupenda sana maikaka, nakupenda sana maikaka sana. Ishara Mwenyezi Mungu atuweke, ishara Mwenyezi Mungu atuweke. Akaweka emoji ya makopakopa. Lakini huyu alisema hivi: usije tangaza ndoa tu, usije tangaza ndoa tu, fanya yote, sijui umempenda, sijui umefanya nini, lakini usije ukatangaza ndoa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: unataka kumuoa na huyo? Oh, unataka kumuoa na huyo? Akaweka emoji za kucheka za kutosha. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ukiona hivi walozi, akaweka emoji ya maua. Lakini akasema hivi: mwezi wenyewe unafuata mahaba ndindindi. Ukiona hivi uwalozi, mwezi wenyewe unaofuata ni mahaba ndindindi. Anaweza akawa mlinda wa nafasi ya bibi. Oh, anaweza kuwa mlinda wa nafasi ya bibie aliyetoka ni Rushaynah, aliyepoteza ugaibuni, uliyempoteza ugaibuni. Eti Aunty Ezekiel anaweza kuwa ndiye mlisi na mlinda nafasi ya bibie Rushaynah aliyempoteza ugaibuni. Kweli ni dada yake bana, amesema dada yake kipenzi kabisa. Lakini huyu alikuja akasema hivi: nashangaa kwa nini hawampagi hata ukuu wa wilaya, dada anajielewa sana huyu. Oh, nashangaa kwa nini hawampagi hata ukuu wa wilaya, dada anajielewa sana huyo. Lakini huyu hapo alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema, wewe ndo uliyeandika yale mashairi. Wewe ndo uliandika yale mashairi. Chekechea nini? Buga unaandika kaka ka Buga unaandika kaka. Lakini huyu hapa, we kila mtu ndugu yako. Wewe kila mtu ni ndugu yako eh? Huyu alikuja akasema hivi, huyu inatakiwa apewe mashine mpaka aimbe haleluya ya Kiarabu. Oh, Huyu ntakiwa apewe mashine mpaka aimbe aleluya ya Kiarabu. Lakini huyu hapa hivi, watu hawachoki kweli kusoma kila muda mibarua yako mm? Watu hawachoki kusoma kila muda mibarua yako. Lakini ni kweli huyu ni mzuri sana, huyu dada sio mnafiki eh, huyu dada sio mnafiki. Akaweka emoji za makopakopa. Lakini mke wa mtu huyo, mke wa mtu huyo anakuwaje msiri wako hmm? Mke wa mtu huyo inakuwaje ni msiri wako? Tuanzie hapo kwanza, maswali mengine baadaye. Oh, ni mke wa mtu maskini, inakuweje tena anakuwa ni msiri wako jamani hmm? Tuanzie hapo kwanza, maswali mengine ni baadaye. Lakini hapa da mwanangu Manara ushatutambulisha tayari, posti tu vitu vingine tumechoka bwana. Oh, mwanangu Manara umeshatutambulisha tayari, posti tu vitu vingine tumeshachoka bwana. Akaweka emoji za kucheka. Lakini wewe hunaga ndugu, unabadilika muda wowote. Oh, wewe hunaga ndugu, unabadilika muda wowote eh? Maana hata Rushaina kipindi anamtambulisha alikuwa ni sekretari yake, ni msaidizi wake. Mwisho wa siku mwa mwa lakini huyu hapa alikuja akasema ndo kusema unampenda yeye na huyo bwana wake, ndo kusema eti nakupenda mimi, nakupenda wewe na huyo bwana wako, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema mibuga maana yake ni bwaga, buga maana yake ni bwaga, hmm? Bwaga au jitu bwege. Sasa utachagua mwenyewe, utachagua ili au fadhana na wewe. Alipendeza sana AUNTEZEKIEL. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, naogopa kusema neno ila huwa unakuja kusikia tayari ni mke wako. Naogopa kusema neno ila huwa unakuja kusikia tayari ni mke wake. Mwanamke na nusu huyo jamani. Oh, ni mwanamke na nusu huyo jamani. Lakini huyu hapa, we msiri wako ushauri unayemuachia nani? Kuropoka. Oh, wewe mshauri wako. Lakini huyu hapa alikuja edit mbaya sana hii picha na ilivyopigwa kwenye birthday yako ni tofauti, akaweka emoji za kucheka eh? Edit ni mbaya sana. Hongera sana umependeza, hujapendeza. Hongera sana umependeza, hujapendeza. Lakini washikaji, lakini mmekulana, lakini Mungu adumishe upendo wenu. Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha upendo wenu. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa ya Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.